Inaweza kutupa zaidi lawama kwa wachezaji, kwa maana tunafungwa magoli mepesi zaidi, na magoli tunayofungwa, unaona haya magoli si ya kocha.
Jana National Al Ahly hawakuamini kilichotokea kwenye uwanja wao.
Naenda huku huku mpira uliokuwepo ule mpira unambabatiza tena Sadio Kanouté, unabadilisha direction, golikipa anakwenda kule, mpira unaingia huku.
Tumwache Robertinho afanye kazi yake.
Mimi niweze kusema ni mpira ambao umekutana makocha wenye mbinu. Kocha wa kwanza anataka goli la mapema, kocha wa pili anataka nisifungwe mapema.
Timu zote ambazo zina compete zinachukua kombe la klabu bingwa, ziangalia style inayocheza, ndio style anayocheza sasa hivi Mr. nani? Mr. Robertinho. Mimi hii ndio tunatembea kwa jina, anaitwa Abdul Shaibu Ega aka GB64. Na kila siku tulikuwa tunazungumza, jamani, tuna kocha, tumwache Robertinho afanye kazi yake. Mashabiki wasiouelewa mpira, wanaoangalia mpira, watazame mpira, walimbeza kocha, waliubeza uongozi wa Simba kwamba umeleta kocha sio sahihi, wachezaji waliosajiliwa sio sahihi, kina Ngoma wana injury, lakini shughuli tumeiona hapa. Sasa ndo tunaenda na slogan ya Mo ambayo aliongea miaka 5 nyuma, I'm going to brand Simba Sports Club to be big team within 5 years in order to compete with other big five giant team in Africa. Na hii tunaiona huu msimu wa 6 sasa, ile kauli imetamalaki. Yaani kauli yuko sahihi, bosi yuko sahihi sasa hivi. Na imeonyesha jana kwa mara ya kwanza kocha wa kwanza, kikosi cha kwanza kinaingia ndani ya Egypt na kuusababisha uwanja wa Cairo Stadium kuwa msikiti tena jana. Watu wanaomba dua, wanaacha kushangilia mpira kama msimu wa mwaka jana tulivyocheza na Wydad Casablanca. Robertinho kutokana na mifumo yake anapelekea Mohamed wa tano unageuka msikiti, na Cairo jana umegeuka kuwa msikiti. Simba wamecheza kwa standard kubwa. Yaani Simba tayari ishaonyesha ile standard waliokuwa wanaitaka bosi wetu. Kwa hiyo mimi naona moja kwa moja kwa standard sasa aloiweka Simba, moja kwa moja Simba abahatishi. Tayari ameshatengeneza standard ambayo inapelekea sasa tunaenda kulisaka kombe la Afrika. Yaani Simba tunaenda kulisaka kombe la Afrika. Ingawa upande wa pili bado wanaendelea kutuita sisi ni timu ya mwaka robo, lakini hawaangalii Simba amekutana na nani. Simba amekutana na grade ya mwisho. Yaani ile ni sawasawa umchukue sasa hivi kakaangu Mwakinyo uende ukampambanishe na Anthony Joshua, alafu ile pambano lipigwe Anthony Joshua ashinde kwa point, alafu akiwa ameondoka amevuja damu na vinundu vingi. Ndio kilichotokea jana. Jana National Al Ahly hawakuamini kilichotokea kwenye uwanja wao. Na hata ndugu zetu hapa hawaamini kwamba Simba kweli ametoa sare jana. Wanaongea tu, ndio kauli zao zilizobaki, mwaka robo mwaka robo. Lakini uhalisia ukikaa na mwana Yanga anayeujua mpira. Jana nimekaa na wana Yanga, marafiki zangu, wachambuzi wenzangu wa Yanga wenye kujua mpira, wanasema brother, standard mlofika sasa ili kombe linawahusu. Yaani kombe la klabu bingwa linatuhusu kwa standard tulofika. Ndio grade ya mwisho ile, yule ndio bingwa mtetezi. Labda kama kuna namba moja mwingine, tumecheza na namba 2 msimu wa mwaka jana, robo finali. 1-0 hapa, 1-0 kwake, uwanja umegeuka msikiti, tumeenda kwenye matuta. Mwaka huu kwenye African Football League tumecheza na bingwa mtetezi wa klabu bingwa, anaomba mpira uishi. Mpira umeisha, wachezaji wakubwa wanaolipwa mabilioni ya fedha. Unapomchukua Tau analipwa milioni 225. Unapomchukua Alaba Sijauza. Unapomchukua Alaba analipwa milioni 250. Unapomchukua Nathiri analipwa milioni 320. Unapomchukua Sheati ndio mchezaji anaongoza kwa mshahara mkubwa milioni 375. Amenunuliwa kwa dola milioni 5 za Kimarekani. Kwa hiyo sasa kama na bilioni 12. Lakini jana umeona mtu aliyenunuliwa kwa bilioni 5 analipwa milioni 350, anakabwa na mtu analipwa milioni 12, Shomari Kapombe. Tau anayelipwa milioni 225 anakabwa na Che Malone Fondoh anayelipwa mshahara wa milioni 25. Kwa hiyo hii unaona kabisa kwamba swala la kiuchumi tunapofikia kwenye pichi na Simba, swala la kiuchumi liweke pembeni. Let's go on on the pitch. Let's go on to play. Ndio Simba. Hiyo ndo slogan ya Simba. Kwa hiyo moja kwa moja tunaiona standard ya Simba sasa tayari ishakaa katika standard ambayo inatakiwa kukompiti na kushindana katika mashindano ya nini? Mashindano ya kimataifa. Simba iko katika standard nyingine kabisa. Kwa hiyo all in all, yani wana Simba tutulie, tumwachie kocha wetu afanye kile anachostahili kukifanya kulingana na taaluma yake. Kocha wetu ni mkubwa, yani naamini kuna sehemu anatupeleka, na viongozi wetu wamepatia kwenda kumtafuta kocha ambaye kaja na staili ya kuisababisha Simba iwe miongoni mwa timu kubwa ambazo zinaweza zikafanya nini, zikakompiti kucheza na hawa majiant wakubwa, kwa sababu ukichukua staili ya mpira anayocheza ndo staili inayochezwa na mabingwa wote katika ngazi ya taifa, katika ngazi ya nini ya kimataifa, katika ngazi ya vilabu na katika ngazi, angalia katika ngazi ya vilabu, timu zote ambazo zina compete zinachukua kombe la klabu bingwa, ziangalia staili inayocheza ndo staili anayocheza sasa hivi Mr. nani? Mr. Robertinho, mimi namuita Lion Man. Ukiangalia kombe la dunia vile vile, ukiangalia kombe la Euro, timu zote zinazofanya vizuri ni timu ambazo zinacheza direct football. Nenda kaangalia Ufaransa, wanacheza direct football. Angalia Argentina, direct football. Kwa hiyo timu zote zinazofanya vizuri, Italy wanacheza direct football. Hakuna timu inayocheza mpira wa Kibrazili. Mwangalie Brazili anayecheza mpira wa pasi fupi fupi, ameishia wapi? Ameishia robo finali. Kwa hiyo tumwache Robertinho aendelee kutamalaki ndani ya ardhi za Tanzania. Mpaka sasa hivi National Al Ahly na Simba hakuna mbabe. Wamecheza mechi 8, wao wameshinda 3, sisi tumeshinda 3. Sare moja na wao wana sare moja. Yeye katoa sare kwetu na sisi tumeenda kutoa sare kwao. Kwa hiyo hii ndio dabi ya Afrika. Yaani ndio big match of Africa. Kwa hiyo Simba na National Al Ahly mpaka sasa hivi hakuna mbabe. GB64 kwenye Instagram utanipata kwa jina la Abdul GB64. Njoo ni follow, utaona madini yenye kusaza.
Yes. Katanga, tumeona mechi ya Dar es Salaam, Simba chuma cha pili cha Sadio Kanouté. Kabla hatujakaa kuangalia mechi ikarudi jana hivi vile vile tumewapiga goli la hilo la Kanouté. Dakika kadhaa tu goli likarudi. Shida iko wapi? Tuanzie na
Asante, asante sana. Kwanza kwa majina naitwa Mwindadi Saleh Bakari. Cha kwanza mimi niweze kusema ni mpira ambao umekutana makocha wenye mbinu. Kocha wa kwanza anataka goli la mapema, kocha wa pili anataka nisifungwe mapema. Yaani nikimzungumzia kocha wa National Al alivyoenda kuiapproach mechi, alianza dakika za mapema ni wafunge Simba ili wawe na mzigo mzito wa kuja kuchukua lile goli, yani waje kurudisha goli. Lakini kocha wa pili ambaye ni Robertinho akawa hataki kufungwa mapema, na ndio maana hata approach ya vikosi unaona kuna mabadiliko. Approach ya kikosi ambacho wote walianza hapa, unakuja kuona kila mmoja alibadilika. Alishati ambao hapa alianzia benchi, kule alienda akaanzishwa. Ushanielewa? Lakini John Bocco ambaye huku alianzia benchi, kule alienda akaanzishwa. Sadio Kanouté ambaye huku alianzia benchi, kule alienda kuanzishwa. Kwa maana gani? Kwanza nianze kucheza kwa mipango madhubuti ambayo itanifanya mimi nisiwape mianya hawa wa kuweza kuniadhibu. Ushanielewa? Ambapo unaona kwenye Hususan kwenye kipindi cha kwanza. Huduma ya Clatous Chota Chama watu wakawa kama hawaioni, Saido Ntibazonkiza wakawa hawaioni. Lakini engo ya kwanza ambayo Robertinho nilimuona ni kuambia kama tutashindwa kuusapoti mpira kwenda mbele na utulivu mbele utakosekana, lakini Chama pamoja na Saido Ntibazonkiza njooni muongeze wingi ya watu ambapo kuja kukaba, na ndio kilichokuwa kinafanyika. Ushanielewa? Lakini John Rafael Bocco tutakutumia wewe kuweza kuwasumbua mabeki wa National Al wakose ufanisi, ushaona, na kuanzisha mashambulizi. Lakini baada ya pale kipindi cha pili unakuja kumkuta Robertinho anabadilika, anamtoa John Rafael Bocco anamuingiza Jimmy Utosi Bareke. Wakati anamuingiza Jimmy Utosi Bareke, nitakuingiza Jimmy Utosi Bareke kwa kuweza kufanya runners, ambapo uwezo wako na John Rafael Bocco una uwezo wa kuwasumbua mabeki pale ambapo utapewa mpira, una uwezo wa kukaa nao. Lakini utamfanya Saido Ntibazonkiza, utamfanya Clatous Chota Chama wawe na uhuru. Sadio Kanouté utatoka eneo la nyuma kidogo ambapo ulikuwa unasaidiana na Fabrice Luamba Ngoma, utaongeza wigo kwenda kushambulia mbele. Ushaona? Lakini tukiwa tunamwambia Mohamed Hussein usipande, Shomari Kapombe nenda ukapande, kwa maana wakati Alishahati atakupiga chenga, basi mbadala wako Kibu Dennis atakuja kusaidia wewe kwenye kukaba. Ushaona? Mambo yote yakawa yanakwenda sawa. Angalia ambao pesa walienda kuifanya Simba. Pasi inaanzia katikati, Kibu Dennis anachukua mpira, Saido anachukua pasi kule juu, anaileta tena katikati, Chama anaipeleka pembeni kwa Kibu, Shomari Kapombe anatoka katika eneo lake, ana overlap anakwenda, Kibu anampenyeshea pasi na Shomari Kapombe anamwaga maji. Wakati kuna pigwa cross nje ya penalty box, kuna Kibu Dennis, kuna Saido Ntibazonkiza, lakini kuna huyu Shomari Kapombe ambao ameenda kupiga cross. Ushaelewa? Ikiwa Fabrice Luamba Ngoma yupo nyuma ya Sadio Kanouté. Ushaona? Inapigwa cross, Sadio Kanouté anaruka pamoja na beki, anaokosa ule mpira. Unamkuta Clatous Chota Chama anaenda kudrive, anapiga tena kile kichwa. Ushaona? Anachagua far post ambayo anaenda kumhamisha golikipa. Wakati golikipa makadirio yake anajua hapa tayari shachaguliwa engo, naenda huku huku mpira uliokuwepo. Ule mpira unambabatiza tena Sadio Kanouté, unabadilisha direction. Golikipa anakwenda kule, mpira unaingia huku. Ushaona? Lakini goli ambalo tunafungwa nasema ni covering ya wachezaji. Kuna uvivu kwa baadhi ya wachezaji wa Simba kutegeana. Kwa maana gani? Hakuna dakika mbaya kama hivi unapopata goli ambalo unajua hili goli linaweza wewe kukupeleka sehemu husika. Ukiruzi tu kidogo, wenzako watatumia madhaifu hayo hayo kukuadhibu, na ndio Simba kilichowagharimu. Ushaelewa? Kocha anafanya sababu ambayo tayari nimeshapata goli niweze kwenda kulinda, ambayo umepata goli unahitajika sasa. Sababu ambayo anaifanya, anamtoa Clatous Chota Chama, anamuingiza Kennedy Juma, anabadilisha mfumo, anacheza na mabeki watatu, katikati tunakopo watano, juu tunakopo wawili. Kwa maana gani? Tuweze kuwastadi zaidi National Al eneo la katikati, kwa maana eneo la katikati la National Al ndio lina uhatari zaidi kuliko hata maeneo ya pembeni. Umeshaona kwa sababu gani? Unakuja kumwangalia Aliou Dieng ndio mtu ambaye wa kwanza kuanzisha mashambulizi. Ukishindwa kumdhibiti huyu utakuja kupoteza umakini na utaweza kuadhibiwa. Umeshaona? Sasa kocha wakati anafanya sub, mpira ambapo ulienda kuanzishwa, ushaona? Cha kwanza Kibu Dennis alikabia macho, ambayo ilimpelekea Alishahati kupiga pasi kwenda pembeni, ambayo pasi ambayo ilikuja kuzaa, yani pasi ambayo ilikuja kupigwa cross ya V na kumwachia Karaba kuconvert ile nafasi. Na weza kuzungumza hivi kwa sababu wachezaji wanatusikia. Katika mechi kama zile tayari mnaongoza goli moja, mkishaona kocha kashafanya sub, basi mnatakiwa kila mmoja acheze man to man, yani kila mchezaji na mchezaji wake. V ambayo imeenda kutolewa imemkuta Karaba akiwa yuko open space, yuko peke yake, anachagua engo. Ushaona? Wakati anachagua engo, makadirio pia ya Ali Salim yalikopo sahihi. Chemaroni anaenda kufiki kule mpira, anaugusa ule mpira, mpira unahama tena direction bang. Kwa hiyo kuna muda mwingine mimi naweza kutupa zaidi lawama kwa wachezaji, kwa maana tunafungwa magoli mepesi zaidi, na magoli tunayofungwa unaona haya magoli si ya kocha zito, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda Maneno yangu yanaweza kunipa mwanga. Timu ya Simba sasa unaona wachezaji wanafunguka na ule mpira wamecheza mpira mbaya. Sioni sasa katika kutoka mechi na Singida mpaka dhidi ya National Ahly mpaka jana, yani uone kabisa Simba wanacheza mpira mbaya. Unaona Simba pia wana uwezo wa kuprocess mpira. Ushaelewa? Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda tutakuja kulipata tu sambaloketo na tutaenjoy matokeo na tutaona mpira mwingi. Asante sana.